Kucha nikate au niache? Niache.
Okay, I'm rolling in 3, 2, 1 for the next 40 minutes and go.
Ah, mi naogopa umeme.
Muba, umejiandikisha?
Nimeshajiandikisha ndio.
Kweli?
Ah, lazima.
Na kura utapiga?
Lazima nipige, hiki kinaitwa kichinjio.
Mm. Na wewe umehama au?
Ndio. Ah, hiyo anasema kama siri hivi, lakini sio yani
Hauna haja ya kujibu, shati lako linajiongelesha.
Kwanza alitakiwa kuuliza amehama wapi.
shati.
Nimemuuliza swali kwa mtego. Yaani nilikuwa nategemea
Afu hajakuuliza, inaonekana kabisa anajua unachotaka kumwambia nini.
kabisa. Bridget, mambo?
Safi, mambo sawa.
Salama mzima?
Poa.
Mimi naitwa Salama, huyu anayekutengeneza kucha anaitwa Yohana, yule anaitwa Muba, huyu anaitwa John.
Ah.
Na huyu ni mshikaji wetu anaitwa Dry. Humu ndani sisi wapenzi sana wa Dry.
Na mi naitwa Bridget.
Ah, tumefurahi kufahamu. Chini ya kitanda chako kuna kuwaga na nini?
Ah. Maybe lipstick iliyodondoka wakati najipamba.
Ah, okay. Lakini sio kitu ambacho sio mtu wa kuweka vitu chini ya kitanda, labda pengine watu hivi ama
No. Ah, no. My mom ni clean freak. Kwa hiyo yani akipiga inspection chumbani akikuta vitu haviko sawa, it's a problem.
nani wako ni clean freak?
My mom.
Ah, your mom. Bado unaishi na mamako?
Yes, of course. Mi ni mtoto wa pekee nyumbani. It's just me.
Mhm.
Kwa hiyo kutoka nyumbani itakuwa in many years.
Ah, lakini kama ukiolewa si ndio inabidi utoke.
Yeah, of course.
Labda kitoka kikubwa.
Na hivi si una mtu, wote tunajua kwamba una mtu, kwa hiyo.
Of course, Mungu akipenda.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukienda klabu labda unamwaga mama au unanyata ile, wanakupangia matofali na gari limepaki kwa nyuma hivi.
No. No.
Alikiba style.
My mom na mimi were very free. She's understanding. Nikimwambia I'd like to go na my friends, anaga shida, lakini sio kila siku, of course.
Okay.
Yeah.
Haiwezi kuwa kila siku kwa sababu club pana kiki Thursday.
No. Sio kila weekend.
Okay.
Lakini Salama ni warembo wachache sana ambao unasikia mpaka yani kwa umri wa huyu anakaa na mama yake yani.
Si kwa sababu yuko peke yake. Umeshanielewa. Kuna wengine ambao wanakuwa kama nani?
Kuna wengine pia wako peke yao, lakini wapo yani wengi tu
Unajuaje vitu vya ndani?
Muba si ni masinema yake hayo.
yani kwa labda kwa wanaofahamika, lakini wapo tu ambao wanafahamika yani ambao labda wengine tu hawakai kwao nini kutokana na
Labda itakuwa ndo mambo yake.
Ah, wasichana wengi kweli hawakai kwa umri wake. Kusema na kweli ni mapopo.
True, true.
No.
Ni nani ambaye una mrespect zaidi katika familia yenu?
My mother.
Your mother.
Yeah.
Haujawahi kumwongelea babako hapa toka tumekaa.
Yeah. Unfortunately, siko close sana na baba yangu. It's just me and my mom and she's my world. Kwa hiyo sijawahi kukutana na mwanamke kama my mom ever. I respect her sana. She's a soldier. So she's amazing.
Inatokea kwamba mara nyingi watu ambao wanajulikana au watu ambao wako wamefanikiwa kimaisha, hata sio tu hapa nyumbani, hata nje, mara nyingi wanakuwa wako karibu zaidi na mama zao kuliko baba zao.
Yeah.
Swali la kizushi, unafikiri ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe close na mamako kuliko babako ama inategemea na situation?
I think mafanikio is just kuwa na the right people around you. Kama your mom ni mtu ambaye anakusupport, anakuempower, she's the right person. If it's kama ni babako, ni babako. Kama ni both, vizuri sana. But I think sio kuchagua kwamba mama au baba, lakini ni the support. Yeah.
If you don't mind, unaweza kutuambia what happened to your dad? He was growing up. Was he there ama ni kitu ambacho wewe umekikuta wakati unafungua macho kwamba hakuwepo pale?
Since I can remember, he has never been there. I think nimekutana naye when I was 9 years old. Lakini pia alikuwa nje almost all his life.
Okay.
And he was not around in Tanzania, so that also was the part of the reason.
Kwa hiyo jina ambalo unatumia ni la kwake au sio la kwake?
Yeah, like okay. I love him.
Okay.
He's my dad still. It's just we're not very close.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa kuna Kuna wingu la hate, naweza nikasema, wakati ulipokuwa Miss Tanzania. Ulikuwa Miss Tanzania mwaka 2012, eh? And then ukapelekwa bungeni kwa ajili ya kuzungumza na wabunge, kuwaelezea plan zako na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini ulivyofika kule ukaonekana kutotumia lugha ya Kiswahili, kitu ambacho kiliwakera baadhi ya waheshimiwa. Sisi tunataka utuelezee hiyo siku ilikuwaje mpaka ukafika bungeni, mpaka hayo yakatokea, na ulijisikiaje baada?
Yeah. Yeah. Bungeni nilienda kama ambassador wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Ilikuwa ni forum kuzungumzia issues that can be improved, ku improve maisha ya watu wenye albinism. So nilikuwa pale na chama cha albino Tanzania, kulikuwa kuna Under the Same Sun. So nikapewa opportunity kuspeak kama ambassador. Sasa mimi nilivyojiandaa, nilijiandaa kuongea Kiingereza maana kuna mashirika tofauti yaliyokuwepo, sio kila mtu pia anaongea Kiswahili, so that's how I was prepared and then nikaanza kuongea Kiingereza. So of course, unajua bunge letu pia they are very funny, it's always something going on. So wakawa just nilivyoanza kuongea wana make noise, lakini sio kwamba wananizomea, no, they were just saying Kiswahili, Kiswahili, and then I spoke Kiswahili and it was fine.
Okay.
Yeah, my point was reached. It was a good forum and it was fine.
Okay.
Yeah.
Ilikufanya ujisikieje?
Kiswahili has not always been strongest point yangu kwa sababu tulihama Tanzania kuishi Nairobi nilivyokuwa na miaka 9. And shule zangu zote nimeattend, it's always been English schools. Kwa hiyo I wish ningekuwa yani naweza kuongea very fluently. Maana unajua wakati unaongea vitu serious kuna some technical words kwa Kiswahili kidogo ni pagumu. And that's my downfall. Lakini kuongea hivi kishikaji naweza vizuri. So of course na I wish ningekuwa more fluent, lakini nakijua Kiswahili. It's not a problem.
Okay.
Unajua wasichana wengi kwa sasa hivi ni kitu ambacho nimegundua ni kwamba wanahisi kwamba wakiongea Kiingereza aidha watapata watu ambao watawaheshimu zaidi.
Ah, kwa sexy.
Ehe, yeah. Kwa hiyo kwako imekaaje hiyo?
I think Kiswahili ni lugha nzuri, wazungu wanapenda kujua Kiswahili, wanakuja na wanajifunza Kiswahili. Kiswahili is a beautiful language. Lakini kwa mimi, kwa nilivyokuwa since na miaka 9, I was in an environment ambayo sikukiongea sana. Hata nikikiongea kina sound Kikenya, afu sipendi, I want to sound good nikiongea. Ndio maana siongei sana. Lakini kusema kwamba kuongea Kiingereza puts you in a higher position, no. Kiswahili is our language, it's a beautiful language, watu wanakitaka kukijua. English of course is a bonus maana ni international language, lakini sio kwamba it's in a higher position than Kiswahili.
Okay.
Unafikiri kwa nini yani mamisi mnakuwa mnahusishwa sana na mambo yani sio mazuri yani mara nyingi sana baada ya kuwa yani ukishatoka tu kwenye kushinda taji na hata muda mwingine kabla ya kushinda taji?
Yaani wakishafundisha kutembelea high heels, wana change na maisha pia, maisha yenyewe yanakuwa high.
Kwa nini?
Siwezi kuzungumzia wengine, nitajizungumzia mimi.
Yeah.
I don't think kwamba nimekuwa kwenye vitu vibaya sana. I think umisi ni preparation, wakati unagombea unajua kabisa unataka ufanye nini na ukishinda. Mimi nilikuwa na plan, nilikuwa nataka najua kile nachofanya. Na nilikuwa sitaki kudisappoint family, maana of course ukishinda wanasema don't change, be a good girl, don't embarrass us. Kwa hiyo I knew nilichotaka kufanikiwa na umisi. Kwa hiyo yani sikujiingiza mambo ya kijingajinga. For other people I can't speak about them.
Kuna issue za nani?
Okay,
Kwenye kambi za mamisi mnapopelekwa kambini, kuna issue kwamba matroni wenu nyinyi wao wanawatafutia watu, wao kama wanawauza kwa watu hivi kule kule kwenye mahoteli. Wewe haikutokea au ilikuwaje?
No. Mimi Miss Tanzania ilikuwa experience nzuri sana. Tuli travel, if one month unakuwa na wasichana wengine 30 different people, I learned a lot. So mimi hivyo vitu nilikuja kuvisikia baada, oh tunasikia hivi matron sijui mnauza. No, it's never, well, it's never happened to me.
sikiliza nikwambie, nikuulize kitu.
Maybe it happens, but it has not happened to me. They wouldn't have dared to. What are they gonna tell me?
Ah, okay. Kwa hiyo ambacho unajaribu kusema kwamba ni pengine vinatokea lakini havikutokea kwako wewe.
Kutokea wewe.
Kwa sababu gani unajua tumekuuliza hivyo?
Havikunitokea mimi, no.
Na watu wengi wanalizungumzia hilo swala.
Yeah.
Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Okay? Kama alipo linakuja.
Na hivi vitu vimekuwa vikizungumzwa kwa muda mrefu sana, Bri.
Yeah.
So kwamba vimeanza jana ama juzi. Issue hizo za kama watu kutafutiwa mabwana pamoja na washindi kupangwa and stuff like that. Kabla sijaja hapa nilikuwa naangalia profile yako. Moja kati ya vitu ambavyo niliona ulivizungumzia kwa nguvu sana ni issue ya Siti Mtemvu.
Yeah.
Baada ya kuchaguliwa kuwa Miss Tanzania and then scandal ikatokea and then wakamvua taji. Lakini wao walikuwa wanazungumza kabla hawajamvua taji kwamba something like hauelewi watu wana mind kitu gani, na kwamba Miss Tanzania hachaguliwi kwenye jukwaa. Miss Tanzania anachaguliwa nyuma ya kabla, yani kwenye stage siku hiyo inakuwa ni kumtangaza tu, lakini kamati inakuwa imeshajua nani ambaye anamtaka.
Yeah. Yeah.
Naomba endelea.
Kwenye Miss Tanzania, of course, unakuwa judged from day one. Your presence, your personality, how you interact with people. Kunakuwa na prejudgments ambao you talk to the judges at like a day, siku moja kabla ya shindano. Na that's where the biggest marks are, because it's an interview na judges wote. So you have to sell yourself. Wanataka uone how you present yourself. Kwa hiyo pale stage is like maybe 5% of the marks, lakini a lot of the judgment inatokea backstage kwenye hizi interviews na wakati uko kambini. Kwa hiyo saa nyingine hata inatokea mrembo anashinda, sio mtu ambaye amekuwa expected, lakini you never know how she was kwenye kambini, how she answered her interview. So that's why nilispeak about it, maana I felt bad, nilifikiria what if ingekuwa mimi. Although mimi I didn't face any such challenge, nilikubalika, lakini I felt bad because I know how it works.
Okay. Ngoja kwanza. Na unafikiri Miss Tanzania kamati na kila ambaye alikuwa amehusika mwaka ule walifanya makosa?
Ile, the committee ina mapungufu mengi, I think we all know, lakini sikuwepo, kwa hiyo I really sipendi kuzungumzia vitu ambavyo sivijui, I can only speak from my experience. Na mimi katika experience yangu mrembo hauwezi kupangwa, maana haukutani na judges until your pre-interview. Afu wanakuwa nine different people. You cannot buy all of them. Huwezi kununua watu tisa ambao hujawahi kukutana nao. So maybe this year was different, that's why sitaki kuongelea vitu ambavyo sivijui, lakini from my experience it was very impossible.
You never know these things. Hujajibu impossible kwamba wao wamefanya makosa.
No, okay, makosa yanawezekana, maana ile kamati ina mapungufu mengi.
Okay.
You know?
Yeah.
So, I really don't know.
Na unafikiri ilikuwa jambo la busara Siti kuvua taji lake na kusema sitaki tena?
I think psychologically alipata sana backlash na I think kama Tanzania nzima haijakukubali inakuwa it's frustrating. You better leave it at that and give mtu ambaye labda alikuwa anastahili zaidi kushinda.
Wenzetu Zanzibar ni Tanzania pia. Umeelewa? Eh? Ila Zanzibar walikataa kabisa mashindano ya mamisi.
Zanzibar Miss wao mimi.
Nataka uniambie, unafikiri kwa nini Wazanzibari walikataa umisi afu sisi tumeng'ang'ania huku?
Umisi, I don't know kwa nini ukimention misi inakuwa automatically ni kitu kibaya. Tukienda Miss World tunatangaza sana Tanzania. I think in every introduction video tunazungumzia Tanzania, nchi yenye Serengeti, Mount Kilimanjaro in Zanzibar. Over 60 million people wanaangalia Miss World. Kwa hiyo in tourism part is very important. Kwa hiyo I think sielewi kwa nini inakuwa negative, because inatangaza nchi, kuna a lot of benefits. So I think sio kwamba tunang'ang'ania, lakini Tanzania tunajua faida ya Miss Tanzania.
Mara ya mwisho kulia ilikuwa lini?
Last week.
What happened?
I don't even know. I cry a lot. I'm very emotional.
Yeah.
Yeah.
Mpaka hakumbuki alikuwa analia nini ujue.
Alikuwa analia nini?
Sikumbuki, I don't even know.
Kwa hiyo anaweza tu akaanza kulia humu.
Lakini unakumbuka kwamba ilikuwa wiki iliyopita. I have a feeling you know what it was about, but you just don't want to share.
Anakumbuka tu pale. Maybe, I don't know, maybe niliamka vibaya afu mtu akani disappoint.
Inawezekana. Muba alikuwa anasemaje?
Itakuwa ilikuwa ni hivi.
Mimi nilikuwa nataka nimuulize kitu kimoja. Mara nyingi Miss Tanzania hasa anapokuwa ameshachukua taji yani, kuna mambo ambayo yanatokeaga yani ya kuamuliwa labda yani na baadhi ya watu fulani ambao wanakuwa wapo kwenye media, labda unaweza ukaambiwa labda ucheze movie, ufanye kitu yani movie, labda unaweza ukaambiwa kuna kitu fulani ufanye, lakini inakuwa sio maamuzi yako wewe.
Kwa nini waga mnakuwaga ni watu fulani kama mnakuwa mna wenge hivi unapokuwa ushachukua ile taji la Miss Tanzania, yani unakuwa
Miluzi mingi inakuwa design.
yani mnakuwaga hamtuliagi ukajua mimi nataka nifanye nini, nisaidie nini au nifanye nini? Yani waga mnakuwa kama hujielewi yani.
Hivi Miss gani ni wengi kwanza nikuulize?
Ha?
Kuna Miss gani wengi?
Swali zuri umeulizwa.
Sipo kwenye kuulizia wenge kwamba wenge, yani tumezungumzia tu wenge kama alivyosema Salama.
Yeah.
Ni kama yeah.
Kiufupi wanakuwa hawajatulia, labda nimsaidie ndugu yangu hapa.
Hawajatulia. Okay, I think problem kwanza ni management. Waga hamnaga very good management ukishashinda.
Nani ambaye anamchukua Miss Tanzania kisha kuwa Miss Tanzania au kamati yenyewe inakuwa inaendelea?
The committee, yeah, inakuwa inaendelea.
Okay.
Alafu yani management maybe it's not very consistent. Kwa hiyo a lot of the times msichana unatakiwa wewe uhustle, to make it. You have to look good, unajua unatakiwa shop, look good, attend events, and then hamna clear income, unajua. So you have to hustle. Kama ni movies,
Haulipwi mshahara kwa mwezi?
Reds inalipa, you know, there's, well, my year ni Reds ilikuwa inanilipa, lakini it's not that much. Na unatakiwa usurvive, you need to hustle. So wengine wanaona let me do, ngoja nifanye cinema, nifanye music video. It's just a way to survive sometimes.
Oh, kitu gani ambacho unakichukia kwa wewe kuwa msichana?
I love being a woman. Napenda kuwa mwanamke, but I think kuwa mwanamke Miss Tanzania is a challenge because you have to prove yourself sana. Maana ukishinda, people have a certain image of you, afu unatakiwa uwabadilishe mawazo. And just because you're a woman, you know?
Mimi naongezea hapo hapo kwa Salama. Kitu gani unachukia ambacho kishawahi kutokea toka ulipokuwa Miss Tanzania? Yaani unakichukia tu yani kwa sababu toka ulipokuwa Miss
Yaani
Yeah.
yani.
ukipendi kwa sababu tu ya umisi.
Yeah. Unaingia sehemu uko na group ya watu alafu already wameshasikia vitu ambavyo sio vikweli kuhusu yako. You know?
Eti kuhusu yako.
Umemsikia? Sio vya kweli kuhusu yako.
Kuhusu wewe, sorry, kuhusu wewe, msinicheke, kuhusu wewe, alafu wanakujudge and then already they have an image of you, alafu sio kweli, alafu hawakuchukulii serious, and unakuta hapo you are a very serious person, you want to do something, but mtu tu amesikia kitu, from nowhere, anakujudge. It happened to me a lot. Unajua unasikia vitu kuhusu wewe, unasema, "Ah, did I really do that?" Unajua? Yeah.
Tuongee story ya mwisho ambayo tumesikia kuhusu wewe ambayo haikuwa nzuri. Utatuambia leo kama ni ukweli au sio ukweli.
Okay.
Yeah? There was a woman kwenye mitandao ya jamii ambaye alikuwa anakuattack. Anasema kwamba umemchukulia mume wake na umwache mume wake arudi nyumbani. Moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anafanya ni kusema kwamba alikuwa anasema ni kusema kwamba hajui jinsi gani anaweza kuwasiliana na wewe zaidi ya kuyaanika mambo yenu kwenye jukwaa ambalo kila mtu ataona.
Yeah.
Kuna jukwaa.
Yeah.
Ndio si ndo kwenye mitandao sasa.
And that's the thing.
Si ndio namuelewa.
And that's another challenge, unajua mtu, that's another challenge kwamba
SJ bwana.
Amejaribu kufupisha neno.
mtu ana issue zake, unakuta amegombana na mtu au ana issue yake mwenyewe imeenda vibaya, lakini anasema, "You know what, huyu msichana nikifanya hivi kila mtu atajua, itamuembarrass, alafu nitafanikiwa nilichokuwa nataka kufanya." It is not true. What she was saying, it was not true. Mimi when I heard about it, yani I was very surprised, unajua, maana mimi siko hivyo. I have my life, I'm busy hustling for my foundation. I don't have time for that. And so when I saw that, it was very surprising because it's not true. And inatokeaga sana, yani kusingiziwa tu vitu ambavyo hujawahi hata kufikiria kufanya.
Kwa hiyo ulikuwa utoki na mume wake.
No. No.
Yaani akisema kwa toke na mume wake ni kwamba atakuwa anamjua huyu.
Lakini unamjua.
Of course I know what you're talking about, maana haitokei sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea you're really surprised, lakini that is not true.
Unamjua lakini
Of course not.
Anamjua ameshasema. Anyway, let me ask you a question. Mtoto wako unaruhusu, unafikiri unaweza ukamruhusu mtoto wako agombee umisi?
Of course nitamruhusu because nitakuwa naye kumpa guidance kama mimi my family inavyonipa guidance, na kwa sababu najua opportunities ambazo zipo ukishafanya Miss Tanzania inakupa platform kufanya vitu vingi sana. Like mimi na miaka 21, lakini I'm accomplishing a lot right now. And kwa hiyo ni platform. Nisingekuwa Miss Tanzania, maybe ningekuwa chuo somewhere with I don't know what I want to do with my life, sijui career gani nataka kufanya, lakini now I'm very sure nachotaka kufanya. Kwa hiyo, of course I would allow them.
Okay, tuongee kazi ambazo unafanya. Moja kati ya kazi kubwa ni kufanya kazi na watu ambao wana ulemavu wa ngozi hapa Tanzania, ishu ambayo ilikupeleka bungeni mpaka wengine wakasema ongea Kiswahili na vitu kama hivyo. Tueleze ni kitu gani ambacho unafanya na hawa jamaa, na je, ni kutoka kwenye roho yako ama ni opportunity ambayo umeiona ukaona uichukue ili uweze kuwa relevant kila siku?
Kuhusu watu wenye ualbino, the first miezi ya kwanza nilivyo win Miss Tanzania, nilienda kwenye charities Bukoba, Mwanza and na Shinyanga. Na Shinyanga nilivisit center inaitwa Buhangija. And that's the first time nilikutana na watoto wenye ualbino. Truthfully, ukienda Buhangija au centers nyingine, it's very touching. Sijawahi kuona yani watoto wengi hivyo wanaishi vibaya sana. Like, it broke my heart, na sikuweza kwenda nyumbani nilale nisahau. Kisa nimewaletea mchele, niweke kwenye blogs, nimepeleka msaada lakini hauwasaidii. So from that day on, nimekuwa very touched by their lives. I've always wanted to help. So it comes from my heart na sio opportunity. Ingekuwa ni opportunity ningemalizana nayo nilivyoshinda Miss Tanzania na nilivyo submit Miss World My Beauty the Purpose. Ningesahau, lakini until today I'm still doing it.
Okay, so unafanya nini nao sasa hivi?
Nina NGO yangu inaitwa Brigitte Alfred Foundation. Tunashirikiana na chama cha Ualbino Tanzania. We have a number of projects ambazo just to improve the welfare of people with albinism in Tanzania. Yeah.
Okay. Na juzi kati niliona picha kwenye Instagram ya Zitto Kabwe, kuna kitu aliwafanyia.
Yeah.
Can you tell us more about that?
Yes. Yeah, Zitto alitembelea Buhangija na kama mimi nilivyotembelea, na pia yeye alikuwa touched.
Hata Januari pia alipita.
Yeah. Na yeye pia alikuwa touched na aliona construction ya dome nalofanya nilivyoanza kama Miss Tanzania, na alitaka anisaidie, kwa hiyo akadonate percentage ya parliament gratuity yake ili imalize jengo. Jengo nilianza mwaka 2012 na ndo project yangu iliyokuwa ya Miss World ambayo ilikuwa namba 3 in Beauty with a Purpose. So unfortunately funds ilikuwa ngumu sana kupata baada ya hapo, lakini nashukuru Mungu kwamba Zitto was touched and ilitamalizika maybe next week.
That's nice.
Wewe
Congratulations.
Okay.
ni mtu ambaye umesema umekulia Kenya na sasa hivi unaishi hapa Tanzania.
Yeah. No. Hmm?
Unafikiri yani
Mrekebishe, mrekebishe.
No, sasa hivi niko shule South Africa.
umeamua okay, sorry. Uko South Africa, okay, sorry.
Yeah.
Lakini mara nyingi unakuwa huko Tanzania, si ndio? Yaani toka miaka 9 umesema ulihamia huku.
Oh. Yeah, nakuja likizo shule 3 months, 2 months.
Yeah.
Lakini mara nyingi unaishi SA, sio?
Yes.
Sio Tanzania, right?
No.
Ah, okay.
Mrekebishe Muba, usiogope.
Okay. Yani nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na okay, hiyo muda ambao ulikuwa uko Kenya na muda ambao unapataga time kuwa Tanzania. Kuna utofauti gani yani ukizungumzia Kenya na unavyoona watu wa hapa, kuna utofauti gani ambao umejifunza kutoka kule na huku yani?
Wa Kenya na Watanzania ni watu tofauti sana. Tanzanians were loving, very calm, hatuna haraka sana. Very, very different. Kenya kuko faster sana, very fast. That's the biggest difference. Very fast. Yeah.
And
Kama wazungu, si ndio?
Yeah, sana.
ushaga safiri sana. You have been traveling around the world. Ushaga vitu tofauti, watu tofauti. Nataka tuongelee fashion industry ya hapa. How do you see it? Yaani unaionaje imekaaje? Na wewe ungefikiria ikaeje kwa jinsi unavyoiona?
Kwa kweli sifuatiliagi sana fashion kwa sababu I don't model sana, lakini nafikiri Tanzanian designers, they are very good. Kuna wengi sana wanakuwa international, Sheria Ngowi, Eve Collections, wanajitahidi sana. It's still tunakuwa, lakini for now it's good. We have very good designers.
Okay. Na
And oh, sorry, hapo hapo. Where do you shop?
Where do I shop?
Mm.
Nikisafiri.
Kwa hiyo za hapa.
No, uko hapa kuna malls, kuna Kinondoni, Msasani, when you need an outfit unaenda, kwani vibaya? Just go.
Kinondoni.
mtumba nini?
Hata mtumba wiki.
Muongo huyu.
Siku ukipita barabarani unaona kitopu nzuri, si unanunua, kwani kisa mtumba ni nini?
Sijawahi.
Ah.
Au sio? Haya. Kati ya ugomvi wa Alikiba na Diamond, ya? Katika macho yako wewe na mtazamo wako wewe, nani mshindi katika hii fight?
Well, I think kwanza ni wanamuziki tofauti sana.
Hujanijibu swali, acha kuwa mwanasiasa.
Sio kuwa mwanasiasa, mimi nina mimbo ya Alikiba, nina mimbo ya Diamond. Yani I don't see any fight. Kama mtu unapenda mwana wa Alikiba na Ngololo, what's the problem? You dance to both of them. Sioni kama they should compete.
Okay, so jibu ni?
No competition. Why should they compete?
Haya, nitakuuliza maswali alafu utaniambia kama ushawahi ama hujawahi, okay?
Okay.
Umeelewa? Haya. Ushawahi kupata kila kitu unachokitaka?
Hapana.
Ushawahi kuwa na ndugu jela?
Hapana.
Ushawahi kumuonea wivu rafiki yako wa karibu?
Yes.
Ah.
Nani aonagi hivyo jamani?
Wa karibu, mtu wako wa karibu.
Wa karibu kabisa.
Okay, no.
Ah, ushawahi kumwambia mtu mtoto wake mzuri wakati mtoto wake ni mbaya?
Of course jamani, white lies. Inaitwaga uongo mweupe. Unamwambia tu mtoto wako mzuri.
Why would you do that though?
Ndio kama tabasamu feki hiyo
'Cause why? Sasa unatakiwa umwambie ni mtoto wako ni mbaya, lakini you just say congratulations, mtoto wako mzuri sana, basi you move on.
au tabasamu feki nyingi kama vile umefurahi kumbe.
Lakini angekuwa mzuri ungesemaje?
You kiss the baby and hug them.
Huyu mbaya sana.
Mbaya kupita maelezo, man. Kitu gani ni muhimu sana katika maisha yako wewe kama Bridget?
Kuwa na purpose. Kuishi unaamka kila siku unajua unachotaka kufanya maishani.
Okay, sasa hivi kuna kitu tuko nataka nikuulize. Sasa hivi tuna yani Miss Tanzania imesimamishwa kama muda wa mwaka mmoja. Una yani miaka miwili, eh?
2 years. Yeah.
Kwa hiyo
Hivi ni hiyo story ni ya ukweli?
Yes.
ya ni kweli unafikiri BASATA walivyoamua wamefanya vizuri au
Yeah, for 2 years, yeah. Wale wameonea yani.
walitakiwa waongee nao kabla ya kuchukua hiyo adhabu vile vile?
It was unfair.
I think ni walipewa probation. I think baada ya all that scandals kutokea kuhusu City and watu walikuwa hawajafurahishwa sana na Miss Tanzania. I think the smartest thing ilikuwa ni kuwa na break, wajipange tena ili wakirudi tena wasiwe na any problems. So
Unafikiri wataweza?
sijui, tutaona.
Okay.
No, kwa mujibu wa maelezo yangu mimi hapa, kwa mujibu wa uelewa wangu mimi, mtu ambaye anatakiwa kutengeneza kitu ni mtu ambaye yuko ndani au alikuwa ndani. Okay? Sidhani kama wewe ungependa Miss Tanzania iendelee kuwa kichekesho. Sawa sawa. Wewe kama wewe, kitu gani ambacho unafanya au ambacho ungependa kukifanya ukipewa nafasi
Mm.
Ili kurudisha Miss Tanzania kwenye.
ili kuifanya iwe na hadhi yake kama ilivyokuwa miaka 20 iliyopita?
Mimi ningeongeza watu wenye mawazo tofauti kwenye committee, maana it has been the same people kwa miaka mingi sana and hamna mwanamke.
Oh yeah?
Yeah, so I would add a woman.
Yeah, kweli mwanamke hamna.
Ningeongeza mwanamke, ningeongeza younger people, vijana ambao wana creativity. Maana Miss Tanzania, it was amazing before. I think inaweza kurudi tukibadilisha jinsi watu wanafikiria in the committee.
Do you think imekaa vizuri kwa, nataka nimwongelee the boss, Brother Hashim.
Yeah.
Unafikiri imefikia muda sasa wamwambie na akae chini wachukue mtu mwingine?
I mean, I think kwa sababu ni biashara yake itakuwa ngumu, lakini kama ni anataka well-being ya Miss Tanzania, anaweza kuchukua advice na kubadilisha some things.
Including himself.
Yeah.
Ajireplace.
Yeah.
Ataweza?
I don't think so, lakini it would be for the best.
Okay, unaendaga gym?
Hapana.
Wewe ni mtu wa unapiga misosi nini lakini hunenepi.
Sana, ugali every day.
Ah, okay. Kuna mtu yote ambaye ashawahi kukosea katika maisha yako na hujawahi kumsamehe?
Mimi nature yangu nakasirika sana in 2 minutes, alafu nikikaa kwanza nikifikiria, nikilala nasahau. So watu wana bahati sana sikumbukagi vitu.
Haiwezekani ukilala unasahau.
Serious, sikumbuki yani I don't wanna, why should you grudge?
Kwa hiyo yani ukiamka asubuhi yani yale
Labda ukimuona mtu yule ambaye nani ndio utakumbuka, lakini unakuwa unasahau yani.
Yeah, of course you learn your lesson. Aliyekukosea, you learn your lesson, una distance yourself from yeye, alafu maisha yanaendelea.
Kitu gani ambacho uliwaza leo mara ya kwanza ulivyoamka asubuhi?
Nitavaa viatu gani?
Humu ndani.
Na unajua she was asking me. I say hivyo chukueni viatu vyake, ameniambia please.
Manake
Anataka viatu vionyeshwe?
Aliniambia you guys make sure umeonyesha viatu vyangu.
Haiwezekani.
Seriously.
Sijasema hivyo. Utanisingizia, sijasema.
Anyway, what do you hate most in Tanzania? Yaani nini unachukiaga Tanzania? Unachokichukia kabisa Tanzania ni kitu gani?
Foleni.
Tu?
Yes.
Sasa hivi tuko kwenye uchaguzi kama mwenyewe unavyoona. Kuna watu, mambo yako mengi, kuna watu wengine kama hivyo ulivyosikia wamehama chama, wengine yani mambo ni mengi. Wewe kama wewe una mawazo gani?
Kwanza, I think ni sign ya demokrasia, right? Mtu anaona kwamba this is not working, ngoja niende huko. I think kila mtu yuko uhuru kuchagua chama anachotaka, because we have a democracy, hatuko kwenye communist country. So it's fine. Let them do what.
Unahitaji kiongozi yani ambaye atakayekuja yani awe vipi, yani haijalishi ametokea upande gani. Wewe unataka nini kifanyike Tanzania ambacho unakiona kama hivyo ulivyosema sijui foleni?
I think Tanzania inahitaji mtu mmoja mchapakazi sana, maana hii nchi ina mali sana. I think position ambayo tupo sasa hivi haitakiwi iwe hivi. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye ana mapenzi na nchi yake for real na anataka kufanya vitu, sio kwamba kuongea tu, lakini anataka kutekeleza.
Na unafikiri kiongozi kama huyo atatokea ndani ya chama tawala ambacho kimekuwa kikitawala nchi kwa muda wote, ama tuwape nafasi wapinzani watuongoze ili tuweze kujua pengine wao wana kitu gani ambacho wanaweza kukifanyia nchi tu tofauti?
I think, okay, nchi kama South Africa ruling party sio ANC, you know?
Mawazo tu.
Na South Africa ina maendeleo sana, so perhaps it's for the best chama kingine, lakini I just really want mtu yoyote atakayeshinda awe anataka kufanya kazi, maana we have so much stuff, so many resources. We should not, tunatakiwa tuwe tuna highways. We need to have a very beautiful country. We have everything.
Mi nafikiri zile safari zake za South zinamharibu kidogo. Anafikiri highways zinatengenezwa siku mbili.
Sio siku mbili, lakini at least some prospects, some hope.
I'm playing, man, I'm playing, I'm playing, yeah. I'm playing.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri pengine ni wakati umefika wa kufanya mageuzi ili tuweze kuona wengine watafanya nini.
Definitely.
But hauhisi kwamba kwa yaliyotokea, yeah? Kwa sababu mtu ambaye wapinzani wanataka kumsimamisha ni mtu ambaye alikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mingi na aliamua kwenda upinzani baada ya chama chake kutompa nafasi ya kugombea urais, ndo akaamua kwenda kwa wapinzani. Hilo linakuambia nini wewe, ama it doesn't matter?
Unajua politicians wanaonyesha sura moja lakini haujui kipi kinatokea backdoors, unajua. Lakini from what I see, I think it was a sign of democracy kama nilivyosema before. Lakini I really hope kuhama kwake na kuhama na wale wafuasi wote, it will be for the best of the country. Maana sitaki kuona nchi yangu inaangamia.
Sawa sawa. Unamkumbuka mwalimu wako ambaye ulikuwa unampenda sana ulivyokuwa shuleni? Haijalishi kama ni primary school ama secondary ama
Yes, mwalimu wangu wa chemistry A level, Mr.
anaitwa nani?
Otieno.
Mr. Otieno.
Yeah. Alikuwa ananiita we msupu in Kiswahili, Kisheng ya Kikenya, we msupu msupu. Kwa hiyo nilivyoshinda alinitumia email akaniambia, "Msupu, nilikwambia, congratulations."
Ah, that's really nice.
Yeah.
Na growing up ulidhani hata siku moja ama malengo yako yalikuwa kuwa Miss Tanzania siku moja?
Apparently my mama aliniambia kwamba nilivyokuwa mdogo Miss Tanzania ikiwa kwenye TV huwaga I used to do catwalk and say, "Oh, Miss Tanzania, Miss Moshi." And so she reminds me of that. Lakini of course sio kwamba sikumbuki sana, lakini nilivyokuwa nafikiria ku join Miss Tanzania, I saw my future.
You knew you was gonna win, eh?
I worked hard for it.
Like doing what? A lot of hard work practice?
Yeah, of course, practicing, unatakiwa uwe na talent, you have to commit yourself. Sio rahisi, unajua kuwa kambini siku 30, mnaamka saa 1, saa nyingine mnalala saa 9 kufanya practice. You need commitment.
Unajua wanajifunzaga nini kitu cha kwanza?
Inabidi uongee na mafootballers wakwambie commitment yao ikoje.
Lakini no, that's like
Alafu utajua commitment ni nini.
Hivi hujawahi kwenda kufanya mazoezi hao? Hujawahi kwenda kufanyia mazoezi?
Sema sasa
Yaani kitu cha kwanza kwanza
Hivi Salama, unajua 6 inch heels kutembelea siku nzima ni rahisi?
lazima watembelee viatu virefu. Yaani anaweza asilale
Kwa
Kwa maumivu au?
usiku mzima.
hiyo ile wanapoendaga endaga bichi wanasemaga si mazoezi bichi, sijui bichi nini, unaona wanakuga wamevaa swaga fulani hivi, inakuwaga vipi mazoezi pia ile.
Sasa ukitembelea viatu vina inchi 6 huko chini
Yeah.
Bichi inakuwaga nini ile?
unafikiri mchezo? Yaani kama ulikuwa miguu pale.
Unafanya
Swimming na swimming coast nini bichi?
Karate, mnafanya karate?
cardio, yani mnakimbia kimbia, mnachangamsha mwili.
Ah, cardio. Okay.
Apart from your mom, nani mwingine mwanamke ambaye anakuinspireaga Tanzania, yani ambaye anaweza kuwa role model wako?
Asha Rose Migiro.
Asha, your mom works for her, right? Ama alikuwa anamfanyia kazi nani?
Mheshimiwa Tibaijuka.
Mheshimiwa Tibaijuka. Yes, umenikumbusha.
Salama.
So mamako ni mtu wa system, huh?
Sio system, not really. She's just a hard worker.
What does she do? Where does she work?
Wizara ya Ardhi, she's a town planner.
Uh-huh. She's a town planner. Okay, you should tell your mom yale mambo yote ambayo uko unatuambia hapa kuhusu serikali yafanye.
What should I tell my mom?
Kuhusu nini foleni?
Start with your mom, eh?
She's retiring.
Poleni.
Kuhusu foleni.
Poleni. I really need to meet your mom, by the way.
My mom loves you.
Sana, nashukuru sana, lakini inabidi tuongee masuala yote ambayo tuongee hapa, tuongee na mamako.
Hamna shida.
Yeye kumbe ndo anatufanyia mipango miji, eh?
Yes.
Alafu yeye anakaa na Bri nyumbani.
Eti kuna foleni kichwani.
Alafu Bri analalamika foleni
Sasa foleni na mipango miji sijui how.
na mipango miji, maji nini yanavyomwagika barabarani, eh?
I don't think yuko responsible na hicho.
Mipango miji jamani.
Anatakiwa abadilishe sehemu anayofanyia kazi, wamuone kama ni hard worker, awambie bwana hii sehemu haijakaa vizuri. Si yuko mule.
Aje hapa afanye kazi tuone ataweza. Atuambie tu. Yo, tusikupotezee time yako sana. Sisi tunakushukuru sana kwa kuja. Ingawa hujatuambia rafiki yako ni nani au rafiki yako ndo mamako, eh? Na mtu ambaye unaenda kuongea naye yani ukiwa na shida. Nani ambaye unampigia simu wa kwanza?
My mom, Jocelyn, my group of very close cousins, tuko kama wanne, and
And who? Who's
my best friend.
you have a, oh.
Yeah.
We need to know who is.
Mimi si
Can you Google him? Anaitwa
Ngoja ngoja tu.
Where's my phone?
Chombea.
Mara kidume, unamjua?
eh?
Unamjua kidume?
Kidume namjua.
Mara kidume. Anyways, nashukuru sana, msalimie. I hope yuko Tanzania. Kama yuko Marekani pia ni jambo zuri.
Kwani uongeagi nayo, kwani hujui aliko?
Wow. Ile story ndugu zangu mliokuwa mnaisikia ile na ameshamaliza.
Bora.
Tuandikie mawazo. Umesema mwenyewe, mimi sijasema. Don't put words into my mouth. Kuna ubao wetu pale Bri. Oya kijana, tunaomba umwache kidogo akatuandikie masinema. Utaweza kushika chaki kweli? She wanna
Salama, better cut that part.
mpe big up basi kwenye ubao pale. Unatuandikia kichochote, mawazo mazuri ambayo nafikiri ungependa watu wayasikie kutoka kwako. Alafu ukimaliza unatusainia kwa chini sign pamoja na jina lako. Shout out to love your ambitious work on your career. Don't let any ever fail. Joy. Love. And then write your name. That's really dope, Brie. Yeah. Ah, nice one. Asante sana. Asante sana. Kula gwara. Thank you so much for coming.
Salama, better cut that part.
Kunabidi umalizie. Wakati anamalizia sisi basi tumuache. Mpe gwara.
Ah. Haya poa basi fresh.
Asante sana.
Salama,
Oh, usijali, endelea. Bri, usijali, tutamsaidia.
Okay.
Wacha tuache wamalize na.
Malizana naye.
Where's my phone?